Wale wanasema tuweze kufanya kazi na Bwana Matiang'i. Mimi naona kauli moja hapa Meru. Mimi nataka nione mikono kweli kama mnakubali hiyo kwanza. Kila mtu yule anasikia nione. Mumemkubali Bwana Matiang'i? Mumemkubali? Tufanye kazi na yeye. Tumuunge mkono atafute kiti ya rais wa Kenya. Wangapi wanasema hiyo ni sawasawa? Na yeye.
Yes, tumekubali. Sio maneno yangu tu ambayo nimesema tumekubali. Watu ni wengi ambao wamekubali, wamemsupport Matiang'i katika kura za 2027. Hapa katika hii video naenda kukuletea evidence, naenda kukupatia analysis ya proof ya wale watu ambao wamemsupport Matiang'i katika kuwa president 2026. Wakati Matiang'i alikuwa ametoka huko nje, ameenda kukiria, imagine kuresign kazi yake yenye alikuwa anafanya kwa World Bank. Yaani kazi yenye alikuwa ako sawa, ako secured, everything iko taratibu. Huwezi niambia mtu anaweza akakurubukana akaenda nje akaresign kazi kama hiyo huko Amerika, arudi hapa nchini akuje kuhangaika. Hiyo nayo ni ngumu sana. Ukiona Fred Matiang'i akiwa amesimama, anajua ako na support ya kutosha. Tunapoendelea kuangalia hawa watu na zile proof ambazo zinaonyesha wale watu ambao wamemsupport, ninaomba uweze kusubscribe kwenye Aquila Mayenga, manake mimi niko hapa kwa sababu yako kukuletea any update on politics and update ambazo zinakana sote sote nitakuwa nakuletea. Sasa basi, huyu ambaye amezungumza hapa wa kwanza kabisa nataka tumuangalie ni leader wa PNU ambaye ni Peter Munya. Peter Munya ameweza kumpa Fred Matiang'i support fully, kumaanisha hii area vile mliona Matiang'i alikuja, amepanga strategy yake ya kupambana na kampeni ambayo ijayo. Ameng'ang'ana, ameenda Meru, ame make sure PNU wako pamoja. Hiyo area mnaona watu wenyewe wameitikia, wamesema wamekubali. Halafu kuna tetesi kuwa rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta na yeye pia anamsupport Matiang'i. Watu wamekuwa na hali ya sintofahamu hapa na pale, watu wanajaribu kuulizia ni kweli si kweli, anamsupport ama hamsupport. I can tell you from the look of things, vile mimi ninaona ni kama Uhuru Muigai Kenyatta anamsupport fully Matiang'i kama 2027.
Yale ambaye nimeweza kuyatimiza kwa uongozi wangu singeweza kutimiza kama singekuwa na ile team nimekuwa naye. Na moja ambaye amekuwa buldoza wangu, shujaa wangu ni huyu amekaa, anaitwa Bwana Fred Matiang'i ambaye amenisukumia.
Uhuru Muigai Kenyatta anamsupport Matiang'i. Na proof ni mingi, ukijaribu kuangalia hapa nje, whatever which is going on, Fred Matiang'i ako na support ya Uhuru Kenyatta. Na haya mambo mengi yametokea. You know, sometimes hawa viongozi ambao walikuwa kitambo kama Uhuru Kenyatta, hata kama hawasimami in the ballot, wanakuanga na influence kwenda kwa yule mtu mwenye anaweza akasimama na akapita. So Uhuru Kenyatta ako anamsupport Matiang'i 100%. Ni kwa nini nasema hivyo?
Matiang'i alipokuwa anafanya kazi under the regime of Uhuru Muigai Kenyatta, alifanya kazi honestly, na Kenyatta Uhuru used to trust Matiang'i for sure, na ile kazi ambayo waliweza kufanya during that time iliweza kumumiminia sifa President Uhuru Kenyatta at that time, ikafanya president akawa amegain trust towards Matiang'i. That is why hata wakati internal security ilikuwa imeonekana imekuwa na misukosuko hapa na pale, alimweka Matiang'i hapo. And during that time mliona venye mambo yalienda vizuri and everything was okay. So Matiang'i is fully supported. And Matiang'i ukijaribu kuangalia ile vile anafanya kampeni zake, many people expected Matiang'i akitoka huko nje, vile alikuja ameenda ameresign, amecome back. Watu walikuwa wanangojea waone Matiang'i akitembea everywhere, every Sunday, every day, akiendelea kusema one term, one term, one term. But watu walistuka, Matiang'i relaxed fast, pata strategy mzuri, ndianza kupita kama vile mlimuona ameenda huko huko Meru, atoke hapo ameenda, kampeni imeanza kupangwa. So mimi ile kitu yenye ninaona Matiang'i is well supported, Uhuru Muigai Kenyatta is behind Matiang'i. It will come out clear. My people, time will tell. Mambo yote itakuwa na tuko hapa tutayaona.